Langu. Wasomi nchi hii tuko wengi, nina hakika ni jukumu letu sote kuweza kuwalinda wananchi wenzetu, kuwalinda mama zetu, kuwalinda baba zetu, kuwalinda wadogo zetu walioko huko katika mazingira ambayo hawawezi kupata huduma hii. Kampeni hii tunaizindua leo Morogoro, lakini tunaenda kuiendesha katika nchi nzima na kilele chake tutaenda kufanyia katika mkoa wa Dodoma tarehe 18 mwezi huu wa 11. Kwa hiyo sio kazi ndogo, wasomi tumeamua kusapoti jitihada za serikali.
Tumeanzisha kampeni hii kwa lengo kuu. Jambo la kwanza kabisa ni kuwajengea watu uthubutu wa kuweza kuchangia damu, wale watu ambao hawakuwahi kuchangia, kwa lengo la kuokoa maisha ya watu wa jamii yetu sisi.
Tumekuja na kampeni hii ya kama msomi uhai wao ni jukumu langu, changia damu okoa maisha, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga uthubutu wa wale ambao hawajawahi kuchangia damu kwenye kundi la wasomi kujitokeza na kuchangia damu. Lakini pili, tunatengeneza tabia endelevu ya wale ambao wanachangia damu na kutokomea, sasa wawe na tabia ya kuchangia damu, kwa maana wanaume kila baada ya miezi 3 wao wanarudia kuchangia damu, lakini kwa wanawake kila baada ya miezi 4 wao wanarudi na kuchangia damu. Lakini sambamba na hilo, tunatambua kwa mwaka 1% ya jumla ya wakazi wa Tanzania huwa wanaongezewa damu. Yaani ina maana gani? Kama kwenye jamii kuna watu 100, basi yuko mtu mmoja kwa mwaka ambaye lazima ana uhitaji wa kuongezewa damu. Aidha amepata ajali, aidha ilipotea kwa wakati wa kujifungua, ana saratani au na magonjwa mengine sugu. Hii nikitoa tathmini fupi tu, kwa mfano katikati ya nchi au makao makuu ya nchi ambao ni Dodoma, kila siku kuna uhitaji wa uniti 60 za damu. Ukipiga kwa haraka haraka utagundua ni sawa sana uniti 1800 kwa mwezi, lakini kwa mwaka ni uniti 21,600. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani uhitaji wa damu umekuwa ni kitu cha msingi sana na chenye tija. Rai yangu kama kamishna wa afya, niombe sasa baada ya uzinduzi wa zoezi hili hapa mkoani Morogoro, kila mkoa, kila chuo, kwa kila msomi kwa ambaye atakuwa na vigezo vya kuweza kuchangia damu, basi tujitokeze na tuweze kusapoti zoezi hili, lakini tuendelee kuvaa tabia endelevu ya
Kwa mahitaji ya damu kwa hapa manispaa sio chini ya 400 zinahitajika mpaka 500 kwa mwezi anatumika. Kwa hiyo wahitaji ni wengi sana. Kama tunavyojua wakina mama wajawazito, ajali nyingi zinatokea. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa wa damu. Mpaka sasa hivi tunashukuru kwa hawa ambao wamejitolea, sio haba tumepata. Muda mchache ambao tumeanza mpaka sasa hivi tumepata damu nyingi kama 30 na kidogo, sio chache. Tunaendelea na zoezi na imani tutapata zaidi hata ya 50 kwa sababu mwitikio ni mzuri.
Kwenye swala zima la kuchangia damu, na huu ni wito kwa mtu yeyote yule ambaye anaweza akajitolea, kwa sababu haina mtu kusema kwamba huyu anapaswa kuchangia, huyu hapaswi kuchangiwa. Hivyo basi, kwa kila mtu ambaye anajua kwamba kuna uhitaji mzuri sana kuchangia damu, basi inabidi uchangie kwa moyo wako na kwa kujitoa, ili kuamini ya kuwa unayemsaidia yeye kesho atakusaidia wewe, kwa sababu hujui, je, utakuwa naye wapi huyo mtu au la utafanya naye kitu gani huyo mtu. Kwa hiyo naamini ya kwamba katika msaada wote ambao unaotoa kwa kujua ama kuto kujua ni msaada kwa kesho yako, maana Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa wote, hujua anakupangia wapi. Kwa unapojitolea sehemu kama hii, uende kawa ni ibada tosha sana kwa mwanadamu yeyote yule kumrudia Mwenyezi Mungu wake na kumfanyia hata maisha yake yawe mepesi.